Makubwa huwa hayakauki kwenye kiwanda cha burudani, na leo tunakudondoshia story kutokea pale 254 nchini Kenya, ambapo bidada Tanasha Donna ameweza kumake headlines baada ya kuandika sifa za mpenzi wake mpya ambaye amemsifia kweli kweli na kuonekana namna gani ambavyo ni mpenzi ambaye alikuwa anamhitaji kwa muda mwingi. Na kama ikumbuke kwamba bidada huyu Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye hahusishi mahusiano yake na mitandao ya kijamii, lakini kwa kipindi hichi ameweza kuandika namna ambavyo sifa za mpenzi wake jinsi ambavyo zilivyo. Kwanza anasema kwamba ni handsome, kwa maana kwamba anavutia, lakini pili anasema kwamba ana upendo wa dhati, lakini cha tatu ana hofu ya Mungu, na cha nne ni tajiri, lakini cha tano ni mtu ambaye ni muungwana kwa watu. Kwa hiyo hizo ni sifa ambazo ameziandika bidada Tanasha Donna kwa juu ya mpenzi wake mpya ambaye amempata kwa hivi sasa. Na taarifa ni kwamba siku za hivi karibuni kumekuwa na mwingiliano wa taarifa. Kama unakumbuka, siku za hivi karibuni Tanasha Donna alikwenda comment kwenye post ya Harmonize akaandika Nyashi Presda, lakini Harmonize naye pia akaenda kureply kwenye hiyo comment. Lakini kama unakumbuka pia juzi hapa Harmonize pia naye amekwenda kuandika kwamba atakwenda kututambulisha mpenzi wake mpya ambaye hatakwenda kumtambulisha mwingine mpaka anakuja kuondoka kwenye hii dunia. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi. Je, Tanasha Donna na Harmonize wanakwenda kuingia kwenye penzi jipya? Ndio vitu ambavyo vimekwenda kuzungumzwa, kwa sababu ukiangalia sifa ambazo amezitoa Tanasha Donna ni kama vile ni sifa za Mnyamwezi ambaye ni Harmonize, ni rich, tajiri kwa maana hiyo, lakini pia ana sifa zote ambazo bidada Tanasha Donna ameweza kuziainisha katika ile post yake. Lakini pia ukija kwa Harmonize naye siku za hivi karibuni ameweza kuandika pia kwamba atakwenda kututambulisha mpenzi wake mpya ambaye atakuwa ni wa mwisho kuweza kumtambulisha. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi, walimwengu wamekuwa na sintofahamu juu ya kile ambacho kinachofanywa na mtu mzima Harmonize, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna wengi wanahisi kwamba kuna kama new couple inakuja hapa mjini kati ya Harmonize pamoja na Tanasha Donna. Wewe unazungumziaje hii hali juu ya kile kinachoendelea, Tanasha Donna alivyozungumza kwenye posti yake mpenzi wake mpya huyo na sifa zake, lakini pia juu ya kile ambacho aliposti mtu mzima Harmonize kwenye Insta story yake juu ya kwenda kumtambulisha mpenzi wake mpya. Lakini pia walimwengu walienda kushuka chini kwenye comments juu ya kile alichokiandika Tanasha Donna, na wengi wamezungumza kwamba ni mahusiano mapya ambao kati yake yeye na Harmonize, kwa sababu juu ya kile ambacho anakwenda kukilinganisha juu ya post ambayo post yeye pamoja na Harmonize siku za hivi karibuni. Wanasema kwamba lengo lenu mumkomoe Diamond. Diamond ni msanii mkubwa, hamwezi kumkomoa. Mwingine anasema kwamba du dada, sijai kuzoea hivi kuweza kuposti mahusiano yako katika mitandao ya kijamii. Mwingine anasema kwamba hii ni mpya Tanasha Donna kumposti mpenzi wake kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine anasema kwamba natamani nimuone huyo kaka anafananaje, lakini pia anaonekanaje. Mwingine anasema kwamba mmetuchosha, kila siku wasanii mnapenda kiki kama nini. Mwingine anaweka emoji za moto. Mwingine anasema kwamba ile ni penzi jipya kati ya Mtanzania na Mkenya. Ameweza kucomment hivyo kwenye hii posti. Kwa hiyo hizi ni moja ya comments ambazo zimeweza kukomentiwa kwenye hii posti ambayo bidada Tanasha Donna ameweza kuiposti katika kurasa zake za mitandao ya kijamii juu ya mpenzi wake mpya. Vipi kuhusiana na wewe juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa Tanasha Donna lakini pia kwa Harmonize? Drop comment yako hapo kwenye Marjo TV chini, tuambie unaonaje. Je, ni new couple in town? Harmonize anaweza kwenda kudate na Tanasha Donna, au Tanasha Donna ana mtu wake mwingine huko ambaye anapenda lakini pia anakwenda kututambulisha, au Harmonize pia naye ana mtu wake mwingine ambaye anakwenda kututambulisha? Maana yake haya mambo hayaeleweki bwana. Wasanii pia hawa bwana pia hawaeleweki. Kama unakumbuka siku za nyuma kabisa, mtu mzima Harmonize aliwahi toka na bidada Wolper, ambaye Wolper kama unakumbuka aliwahi toka pia na Diamond. Kwa hiyo wasanii pia wamekuwa wakibadilishana wanawake kama bidhaa. Kwa mfano Tunda alitoka kwa Whozu akaenda kwa Ndaro, lakini pia ukiachilia hivyo Wema Sepetu ashadate na wanaume wengi, kwa mfano mtu kama vile Diamond, lakini pia mtu kama vile Idris Sultan, lakini sasa hivi yupo na Whozu. Kwa hiyo wakati mwingine hao wasanii wamekuwa ni kama vile ni cycle ambayo inazunguka, huyu anatoka kwa huyu anakwenda kwa yule, anatoka kwa huyu anakwenda kwa yule. Ndio maisha yao jinsi ambavyo yalivyo, na ndio maisha ambayo ni ya masuperstar hao, watu ambao ni mashuhuri, watu ambao wanafahamika na watu wengi, ndio maisha ambao wamechagua kuyaishi. Vipi kwa upande wako wewe, unayaonaje mahusiano kama Harmonize akienda kudate na bidada Tanasha Donna kutokea pale nchini Kenya? Kuna namna itakwenda kumbet Diamond, au ni tuseme Diamond naye kuna namna atakwenda kuathirika na haya mahusiano ambayo yanasemekana, lakini naombea kwamba huenda Harmonize atakwenda kudate na Tanasha Donna. Lakini Tanasha Donna pia imekuwa ni tofauti kwake, maana yake mwisho wa siku hawajamzoea watu kuwa hivi kuweza kurelease mahusiano yake kwa public, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa mara hii ameweza kuandika katika mitandao ya kijamii juu ya mpenzi wake mpya jinsi ambavyo anafanana, lakini pia anaonekanaje. Kwa hiyo imekuwa ni sio kawaida kwa bidada huyu Tanasha.
Tanasha Donna kuweza kuandika, lakini pia kuweza kutaja sifa za mpenzi wake katika mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka kipindi fulani msanii wa Nigeria Omah Lay pia naye alishaihusishwa kuweza kutoka na Tanasha Donna, lakini mambo yakaja yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa sio mtu wa kuexpose mahusiano yake katika mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye amekuwa anaficha sana mahusiano yake katika mitandao ya kijamii, lakini hii amekuja kushare na sisi sifa za mpenzi wake ambaye anakwenda kudate naye au ambaye yuko naye katika mahusiano kwa hivi sasa, jinsi ambavyo wanafanana. Kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo penzi hili alivyoingia, lakini pia likajaa ndani yake na kuweza kuexpose hizo sifa za mpenzi wake ambaye yuko naye kwa siku za hivi karibuni. Na imekuwa sio kawaida yake kama nilivyokujibu, lakini pia imekuwa sio kasumba yake kuweza kumposti mpenzi wake wala sifa za mpenzi wake katika mitandao ya kijamii. Lakini imezua maswali mengi kati yake yeye na Harmonize, maanake comment kwenye ukurasa wa Harmonize, lakini pia akaja pia Harmonize pia aka reply comments ya Tanasha Donna, lakini pia Harmonize juzi naye ameweza kuposti anavyokwenda kumtambulisha mpenzi wake wa mwisho, Tanasha Donna naye kaposti hivi. Kwa hiyo watu wameunganisha doti, hapo ni kama kuna kitu hapa kinaendelea kati yao, kati ya Harmonize pamoja na Tanasha Donna. Drop comment yako hapo chini, vipi unaonaje haya mahusiano kama yakienda kutokea kati ya Harmonize lakini pia Tanasha Donna, wataenda kudumu? Lakini pia kama wakidumu, kuna namna itakwenda kumwathiri mtu mzima Diamond Platnumz, Chibdi Dangote. Drop comment yako hapo chini, itakuwa unyama sana. Lakini pia nakukumbusha pia usiache kulike, kucomment pia na kusubscribe Majo TV kwa taarifa zote zinazohusiana na masta wako hapa mjini.